Ni mwakilishi kutoka kampuni ya TVS. Hili jambo tumeshtukizwa, lakini wametuma zawadi zao kwa viongozi waliopita siku ya leo, nitawakabidhi hapa, lakini kuna vingine wanaziandaa ofisini, nitampigia mwenyekiti kuja kuvichukua.
Tunakushukuru sana ndugu yetu mwenye moyo mmoja, tunakushukuru sana kwa zawadi yako. Nadhani mwenyekiti amepokea. Cheti. Walioshinda ili watambulike rasmi kwamba hao ndio washindi wa viongozi wa bodaboda.
Samahani mwenyekiti, tumeshtukizwa hapa, kwa hiyo tukachukua haraka haraka hizo zawadi, kwa hiyo zingine wanaziandaa, nitazikabidhi kwako, utawapatia na viongozi wenzako.
Tunakushukuru ndugu yangu, tunakushukuru sana. Pokea. Makamu mwenyekiti, sogea. Makamu mwenyekiti, pokea.
Ifungue, ifungue. Wewe mnapopokea mwifanye hivi.
Ifungue ionyeshe. Ni matangazo hiyo, ndugu yetu ametuletea. Katibu, pokea. Tunashukuru sana kujua. Mweka hazina, tunakushukuru, pokea. Nadhani hawa ndio washindi wetu, ndio tulishawakabidhi kama mlezi wa bodaboda. Nawashukuru sana. Sasa tunataka tuwakabidhi vyeti vya ushindi, tunamkabidhi mwenyekiti.
Eh.
Tunamkabidhi mwenyekiti Paulo hapa ili apokee cheti chake. Makamu mwenyekiti,
Ngoja ngoja ngoja. Picha kaka kule picha.
njoo simama mkuu.
Mkabidhi sasa.
Haya, pokea.
Yes.
Tunakushukuru sana. Tunamkabidhi katibu, sogea mbele. Tunashukuru. Mweka hazina, natakiwa utunze pesa za watu vizuri mzee. Kisha wakabidhi hapo, tunashukuru. Kinachoendelea hapa nadhani tumemaliza, ili tuende na muda. Namkaribisha afande wangu hapa aje amalizie.
Jamani, viongozi mliochaguliwa, najua mtatoka hapo nje. Mimi sitafurahiwa tumetoka kwenye uchaguzi afu nasikia tunaenda kumzika dereva bodaboda kwa ajili ya kushangilia ushindi. Haitaleta mantiki. Nyinyi ndio viongozi wenye dhamana. Kaeni nao kama mnataka kutembea barabarani, sheria za usalama barabarani zinafahamika. Unatembelea upande gani? Usitembelee upande ambao unaweza kusababisha ajali. Naomba mtakapotoka hapo, najua watawapa mikono ya pongezi, muwaelekeze hilo, labda wanaweza kuwasikia, ili tusitoke kesho tena tunaanza bodaboda fulani tunampa mchango. Mimi ya kwangu yalikuwa hayo, narudisha maiki kwa mwenyekiti wa tume.
Naomba nimkaribishe mwenyekiti mpya.
Maafisa wasafirishaji wote mliopo hapo nje na mimi binafsi nashukuru kwa kuniamini tena kwa mara ya pili, nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hii sauti mnayosikia ndio ya Magufuli, mwenyekiti wenu wa bodaboda wilaya Momba, nasema nawashukuru mno mno mno. Lakini pia niweze kuzungumza, niwapongeze pia wagombea wenzangu tulikuwa tumegombea. Nawaambia ndugu zanguni, mmejaribu na mmefanya vizuri, Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa tunarudi kuwa timu moja, tuendelee na majukumu yetu ya waafisa wasafirishaji, kwani chama kimoja kinaitwa Wapimoso, maana yake Umoja wa Waendesha Pikipiki wilaya Momba.
Niwaombeni hapa tulipoanza, basi yote tuliyokuwa tunapambana siasa nini huko, kampeni zimeishia hapa, tukaendelee na majukumu mengine ambayo nadhani kwa ajili ya kujenga maafisa wa usafirishaji, lakini kwa ajili ya kuwa wamoja, kwani sisi ni wamoja. Baada ya kusema hiyo, kwa niaba ya viongozi wote, mimi nawapongeza na washukuru sana, nasema Mwenyezi Mungu ashukuru, lakini bila kusahau meza kuu iliyotusimamia pamoja na kamati, naambia Mwenyezi Mungu abariki, hatuna cha kuwalipa, lakini zaidi Mwenyezi Mungu atalipa. Mungu abariki sana.